Wapendwa waamini, karibuni katika adhimisho hili la misa takatifu. Ile siku iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu ndio imefika, siku ambapo walei mnafanya washa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu, kwa yale ambayo mnayoyafanya kwa ajili ya kanisa lake. Walei wanayo majukumu yao katika kanisa. Yako mengi mnayoyafanya kwa ajili ya kanisa la Mungu. Hivyo tunawaombea muendelee kudumu katika kufanya utume wenu kama walei. Na leo hii pia wako wenzenu ambao wana jubilei zao za ndoa miaka 25, sijui 50, nadhani 75, kuna kama mmoja hivi kama sikosei. Kuna wengine pia siku za kuzaliwa na kadhalika. Wote hao tunaunganika pamoja nao tukimwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, waendelee kumshuhudia Mungu katika maisha hayo ya ndoa. Na pia sisi wote tujiombee katika ibada ya misa ili kusudi tuishi maisha safi yanayompendeza Mungu. Wote tumeitwa kuwa watakatifu. Kuna wengine wanafikiri kwamba kuwa watakatifu ni kazi sijui ya masista, mapadri, na sema sisi wale sio jukumu letu, sio hatuhitaji kuishi maisha mazuri na nini, tuachie hao. Hapana, kila muumini aliyebatizwa anapaswa kabisa kabisa kujitahidi kuishi maisha matakatifu, maisha yanayompendeza Mungu. Basi tumuombe Mungu basi atusaidie, atujalie neema zake tuishi hayo maisha matakatifu.